Hapa huu moto unaondoka hapa, tunaenda nao kwenye yale maeneo. Kama unaamini, nasema pokea moto, pokea moto tena, pokea nguvu tena. Kama unaamini, sema amina kubwa kwa jina la Yesu. Mgeukie jirani yako, mwambie tena fire. Gonga naye tena, mwambie fire, mwambie tena fire. Sitting down. Kwa hiyo komando Habakuki ambia Baba, fufua tena kazi yako katikati ya miaka, katikati ya miaka tangaza habari yako. Afu anamaliza anasema, katikati ya ghadhabu kumbuka rehema. Katikati ya ghadhabu, makamu askofu wangu, katikati ya ghadhabu, Mungu uliye hai, hebu tusamee tena, tutembee na nguvu nyingi, tusamee tena, miujiza ianze kutokea. Natamani ifike mahali kwenye kile kijiji unachotoka, mara moja moja Mungu tu amue aanze kukupaka yale mafuta ya kuwatisha pale wananzengo. Mara moja moja tu hata sokoni, umetoa sokoni vipepo viwili vitatu vinalipuka pale na mambo yanakaa sawa. Mimi nawaambia, tukiamua inawezekana, tukiamua inawezekana. Haraka bado inawezekana kwa jina la Yesu. Piga kelele, sema amina kwa Yesu.
Amen.
Yasikia, sema tena amina kwa Yesu.
Amen.
Kwa hiyo huyu komando anaomba uamsho. Huyu komando hapa haombi mandazi. Huyu komando haombi fedha kwanza. Huyu komando hapa haombi magari hapa. Anaomba nini jamani?
Uamsho.
Uamsho. Huwa mimi nawaambia wachungaji wenzangu na watiaga moyo wachungaji wenzangu, hata hao wadogo zangu ambao wanaibuka sasa kwenye huduma, wanakuja vijana hao wana moto, wanaibuka, wanakuja, huwa nawatia moyo. Nawaambia kwenye uwanja wa huduma usipambane na namba kwanza. Wachungaji wengi wanapambana na idadi, wanapambana na wawe na watu wangapi, uwe na watu 50, uwe na watu 200. Kabla hujapambana na idadi, pambana kwanza na ubora. Ubora ndio unaletaga idadi.
Amen.
Anza kwanza na ubora. Na naposema ubora, anza na nguvu, tafuta nguvu, tafuta upako, tafuta uweza, upako ndio unaletaga idadi. Namba jamani, namba haileti quality. Lakini quality ndio inaleta nini? Namba. Tunakwenda pamoja. Kwa hiyo ukishajifukiza tu ukawa tu jitu la moto tu vizuri, mbona pale panaitika? Mbona pale panaitika pale unapotoka? Mbona pale panaitika? Hii hapa hii mimi nimepanda hapa. Hapa hii kanda ya ziwa hii nikiwa na mzee wangu Mbuke kama mchungaji wa umisheni hapo Askofu Mbuke pale BMCC Mwanza pale. Nimepanda karibu makanisa 16 kwenye hili anga la nyanda hii huku hii.